Unajua unaweza kuwa na crypto nyingi, lakini ukifanya mistake moja tu unapoteza kila kitu. Hakuna customer care ya kurudisha pesa zako. Leo kwenye Crypto School Day 29 itakuonyesha jinsi ya kulinda crypto zako, mistake za kuepuka na security tips muhimu za kuzingatia ili uwe salama. Kwanza bidi tuelewe security ni nini au security na umuhimu gani kwenye crypto. Crypto ni tofauti na benki. Kwenye crypto wewe ndiye benki, yaani wewe ndio benki yako mwenyewe, yaani wewe ndio kila kitu kwenye pesa yako. Kwa hiyo ukipoteza access, hakuna refund, hakuna support, pesa zimeenda. Kwa maana yake tunasema hivi, kwenye crypto pesa yako ni jukumu lako, tofauti na benki. Benki ukipeleka pesa yako ni jukumu la benki kulinda pesa yako, wanakuwa wamewapa, afu watakulindia, watakuwa na kuchaji hizo charges za kila mwezi na hivyo kwa watakulindia kama kwa bunduki, kwa nini, watajua wao. Ila kwenye crypto wewe ndio mlinzi wa crypto zako. Maana yake ni hivi, kama ukipoteza chochote hauna pa kudai, hakuna refund na hakuna customer care yoyote au support yoyote ya kukusaidia, na pesa zako zitakuwa zimeenda. Ila inabidi uelewe kwanza kwa nini ni muhimu kulinda crypto zako au kwa nini security ni muhimu kwenye cryptocurrency. Jambo la kwanza muhimu au zuri zaidi kwako wewe kama investor au kama mtu kwenye cryptocurrency, cha kwanza ni kutumia strong wallet, kutumia wallet ambazo ziko vizuri, kwa sababu wallet ndio msingi wa security yenyewe. Yani wallet ndio msingi wa ulinzi. Kwa hiyo lazima utumie wallet ambazo ziko trusted, ambazo zinatumiwa na watu wengi, ambazo ni ziko na usalama. Na utazijuaje wallet za namna hii? Mara nyingi zinakuwa zinatumiwa na watu wengi, zina comment nzuri, na mara nyingi unazipata kwenye official hizi store, labda Apple Store au Play Store, unazidownload, au unaweza ukawa na official zile QR code zao za kudownload, ukadownload application zao. Unatakiwa uepuke kudownload fake application za hizo wallet. Na wallet kama kawaida nilishazungumzia masuala ya wallet nadhani ni zamani. Kama wewe ndio unaanza leo kwenye ile darasa letu Crypto School, basi pitia vipindi vilivyopita, nilielezea kuhusu aina za wallet. Na kwenye wallet unaweza kuwa unaanza na hardware wallet, hizi ambazo ni ndio tunaziita cold wallet, au ukatumia software wallet ambazo ndio hizi hot wallet. Kumbuka nishazielezea tofauti zake na jinsi zinavyofanya kazi. Kama wewe ndio unaanza leo kuangalia hii Crypto School, basi angalia vipindi vilivyopita utaelewa kuhusu hardware wallet na software wallet. Kitu kingine muhimu, hakikisha haushare private key zako. Hii ni sheria namba 1. Private keys kama ilivyoitwa private key, ni funguo za siri. Kwa hiyo private key zako tunza wewe mwenyewe. Kama wewe private key ni nini, nilielezea kuhusu private key ni vitu gani kuna vipindi vilivyopita. Na yenyewe kama ndio unaanza kuangalia hii video, angalia kwenye video zilizopita utaona private key ni nini. Kwa hiyo hii ni sheria namba 1, linda private key zako, usishare na watu, usiwape watu private key zako. Labda kama ni inawezekana kuna mtu unamwamini, unaweza ukampa, lakini kiuhalisia hutaki kumpa mtu yeyote, anatakiwa iwe ni ya kwako wewe, utunze mwenyewe, kwa sababu private key ni kitu muhimu sana kwako kwa ajili ya wallet yako. Private key au seed phrase ndo access ya wallet yako. Yaani ukishare maana yake umempa mtu pesa zako, yaani pesa zako zinaweza zikaondoka muda wote. Mtu akiamua kuzihamisha atazihamisha, kwa sababu tayari ana taarifa zote za akaunti yako. Hilo ni muhimu, usishare private key zako. Okay, kitu kingine hakikisha unawasha au una enable two factor authentication. Yeah, hakikisha una enable na kuiwasha two factor authentication. Hii two factor authentication itakusaidia kulinda akaunti yako. Kwa hiyo tumia two factor authentication kwenye akaunti zako, kwa sababu itakuongezea ulinzi zaidi na itakulinda dhidi ya hackers, kwa sababu kwenye two factor authentication mark zitahitajika kodi ambazo hizo kodi utaziona wewe kwenye device yako. Ni ngumu sana kwa hacker ku access hizo kodi au vile vile kuweza Kuhack hadi kuna hizo two factor authentication. Kwa hiyo itakuongezea layer nyingine ya ulinzi kwenye wallet zako. Kwa hiyo tunza, uwe na two factor authentication vile vile, uwe nabo kwenye wallet yako au exchange unayotumia, enable two factor authentication. Kitu kingine, avoid, acha kabisa, epuka kuclick link ambazo huzijui. Ya link ambazo huzielewi, epuka kuziclick, hasa hizi link zenye vitu vya ofa ofa. Achana nazo. Kuna linki zina vitu vya ofa ofa kama sijui sini nini, kuna vitu vya ofa ofa napewa vya bure bure. Achana nazo hizo link, kwa sababu zinaweza zikakuongoza kwenye link za scammers, na wengi huwa wanatumia hizo scammers, wanatumia hizo link fake. Ukiclick wanakuwa na access ya device yako, mwisho wa siku wanaweza kuhamisha na ukaibiwa. Kwa hiyo ukiclick link fake au email fake unaweza ukaibiwa. Kwa hiyo epuka ku click link ambazo huzijui. Kitu kingine, tumia platform ambazo ziko secure, zinajulikana, zinaaminika. Yaani hapa inamaanisha labda exchange mfano. Kwa kuna exchange mfano labda unatumia Binance, exchange ambayo inajulikana na iko secure, ni exchange namba 1. Unatumia exchange ya namna hiyo kwa sababu kwa mfano kuna Binance ina security nyingi na ina reputation strong na watu wengi wanaitumia, na mpaka sasa hivi ndio exchange inayoaminika sokoni. Kutumia exchange au platform za namna hiyo ambazo zinaaminika na watu wengi. Zipo nyingi, ukiachana na Binance kuna nyingine ambazo zinaaminika vile vile. Kwa hiyo fanya research zako, angalia platform zinazoaminika ndio ambazo zitumie kwenye crypto. Hakikisha tunatumia na watu wengi na zipo vizuri. Kitu kingine, keep your seed phrases safe. Yale maneno 12 au 24 yatunze vizuri. Hakikisha unaandika kwenye karatasi, yani offline. Unaandika, ukishaandika ile ulipoandika unaenda unatunza sehemu, labda umeandika kwenye notebook au umeandika kwenye karatasi. Hakikisha hata umeandika kwenye sehemu mbili au tatu, afu enda kutunza sehemu tofauti tofauti na ziwe salama ambako mtu hawezi ku access, na usiweke kwenye simu. Yeah, usiweke kwenye simu. Kuna wale mnapenda mnapiga picha, simu na screenshot, mnahifadhi kwenye simu. Kwenye simu ni rahisi mtu kuhack simu yako na akapata maneno, au mtu ameshika simu yako akapata maneno. Kwa hiyo usiweke kwenye simu, tunza, andika sehemu ya hifadhi ili uwe salama. Na ukipoteza haya maneno 12, umepoteza wallet yako na kila kitu kidogo kimepotea kuanzia hapo. Kwa tunza vizuri ili usipoteze mali yako. Okay, kitu kingine kumbuka, scammers wako kila mahali, inabidi tu ujue hilo. Kwenye crypto pia scammers wako. Kwa hiyo epuka giveaways fake. Kuna zile zawadi za fake fake, yani zawadi zimekaa fake fake. Epuka, hujafanya chochote unapewa giveaway, unapewa zawadi. Epuka. Ofa za haraka haraka, epuka. Epuka watu ambao huwajui vile vile, waepuke sana. Epuka ni vitu ambavyo vina sasa hivi vina hatari, yani vitu ni simple simple. Epuka. Crypto ina usimple huo, sababu wengi wanakuwa ni scammer. Kwa hiyo ili wakimbie scams, epuka vitu ambavyo ni rahisi rahisi, vitu fake fake vya kupata hela nyingi, vitakufanya ukimbie scammers. Kitu kingine, tumia cold wallet kwa kama una large fund, yani una mzigo mnene. Kuna watu mna pesa nyingi. Kwa kama una pesa nyingi, tumia cold wallet, kwa sababu mara nyingi hackers au watu wanaoiba pesa hawa hackers mara nyingi huwa wana track zile wallet ambazo zina holding kubwa, yani zina pesa nyingi, ndio zitrack ili kuzishambulia waziibie. Kwa kama una pesa nyingi, tumia cold wallet, kwa sababu cold wallet ni salama, kwa sababu ipo offline na ni safe zaidi. Usitumie hizi hot wallet kama una fund kubwa, kwa sababu hot wallet zina risk, hackers wanaweza kahack wakapita na mchuzi wako. Kwa hiyo jifunze kutumia cold wallet, na cold wallet unaweza kununua kupitia OneKey. Kuna link hapo hivyo chini kwenye hii video, kwenye description kuna link unaweza ukaclick ukanunua cold wallet yako ukaanza safari yako ya crypto ukiwa umelinda crypto zako vizuri kwenye cold wallet. Huu ni ujumbe wangu binafsi. Security au ulinzi hubadilika kila siku, kwa hiyo jifunze mara kwa mara na uwe updated kila siku. Fuatilia, sababu wezi au hackers huwa wana mbinu mpya kila siku na mbinu za ulinzi wenyewe zinabadilika kila siku. Kwa hiyo jifunze kufuatilia na wewe ujiupdate kwenda kwenye mbinu mpya za ulinzi. Elimu ndio ulinzi wako. Kwa hiyo hakikisha unapata elimu nzuri ili ujilinde vizuri. Kitu kingine, crypto si option, ni lazima. Ukipuuza utalipa gharama. Inabidi uelewe hiyo.
Crypto security si option, ni lazima. Ukipuuza utalipa gharama. Ulinzi kwenye crypto ni swala la lazima, sio mambo mengi. Ukipuuza utaibiwa, utapoteza kila kitu. Jambo la mwisho, natumaini sasa umejifunza jinsi ya kulinda crypto zako, makosa ya kuepuka na njia bora za kujilinda kwenye cryptocurrency. Linda pesa zako kabla ya kufikiria profit. Kesho kwenye Crypto School Day 13, hii ndio itakuwa final episode, yani hii ni siku ya mwisho darasa. Kesho tutajifunza jinsi ya kubuild long term wealth in crypto, yani jinsi ya kubuild ukwasi kwenye crypto. Usikose, kesho ni siku ya mwisho. Hii series ya Crypto School kesho tutafikia mwisho wa episode zetu 30. Kwa siku 30 nimetoa elimu ya crypto, na kesho nitakuwa ndo namaliza episode yangu ya mwisho au mafundisho yangu ya mwisho, na kesho nitakueleza jinsi ya ku build long term wealth, yani jinsi ya kubuild ukwasi wa crypto kwa muda mrefu. Hiyo ni episode nzuri sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment na vile vile usisahau kujoin kwenye WhatsApp channel yetu kwa ajili ya kupata crypto update and crypto free signal kila siku. Link ipo hapo chini kwenye description. Join huko utakutana na vitu vingi sana. Kingine usisahau, lengo si kushindana, lengo ni kushinda maskini. Uwe na siku njema. Asante sana.